Wa Mungu kumsiendi na kazi kubwa, watoto wangu huku wanasumbuka, siwezi kuacha watoto wangu wanasumbuka nikaenda kwenye semina. Lazima pige magoti, afunge na kuomba. Piga makofi kwake. Ameitwa kwa ajili yenu, msimwachie nafasi huyu. Chukua, una shida yoyote, amka, andika, mpelekee, agaragare kwenye magoti, amekaa kwa ajili yenu. Huyu ni mfanyakazi wenu, nyinyi ni mabosi. Piga makofi kwake.
Amen.
Wangapi wananielewa watumishi wa Mungu? Wangapi wanasema nakuelewa baba? Amina. Huyu amekaa kwa ajili yenu. Petro alipofika tu pale, wakati Yesu anakwenda pale kwenye Goligota, wanaongozana naye. Alipofika tu wakaja vidume mizito, unaona, wenye mashaba na mnene, mapanga na marungu. Petro anamwangalia Yesu, anasema sasa hapa Yesu anaweza akafanya muujiza akawa jiwe. Anasema hapa au jiwe mtu. Na kwa hivi hivi Yesu, hivi hivi Petro, na nitakamatwa hivi hivi kwa macho yangu. Piga makofi kwake. Wakamkamata. Unamtaka nani? Tunamtaka Yesu. Akasema ni mimi hapa. Watu chini. Petro akamwangalia, wakamwangalia Yesu namna hii, akasema unaniangalia eh? Wakaja watu wakamkamata Petro. Wewe Petro vipi? Unaonekana wewe ni mmoja wa wanafunzi wako. Akasema mimi simjui mtu huyu. Ikisha Petro akamwangalia Yesu, akamwangalia mara ya pili, shujaa wa imani Yesu Kristo. Piga makofi kwake. Akaenda kijakazi, vipi wewe? Inaonekana wewe hata kutembea kwako ni mafulo. Akasema simjui mtu huyu. Leo kanisa mnamkana Yesu, mnalikataa kanisa la Mungu, mnakuja kanisani kwa kidogo, leo kama kilema, leo umekuja, kesho hujaja. Leo kanisa unafanya mambo ya ajabu ajabu, unadhoofisha kazi ya Mungu. Mungu awasamehe sana kanisa. Mungu atusamehe sana kanisa. Mungu atusamehe kanisa. Wewe Petro ulikuwa pamoja na Yesu muda wote, unatembea naye, leo kwenye Goligota unamkataa kwamba mimi simjui. Leo kwenye huduma ulikuwa pamoja kwenye huduma hii, wakati mwingine ulichangia tafito, leo umerudi nyuma. Nani afanye kazi ya Mungu kama sio wewe? Umerudi nyuma wewe. Ulikuwa unamtia moyo mchungaji, natoa kitu fulani, leo unarudi nyuma. Shetani anakurudisha nyuma. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu wewe, kikwazo kwangu, kwa kuwa ya wazi ya Mungu bali ya wanadamu. Wanadamu huko nje amesema wako mbwa, wanakutamanisha kwa mambo mengi sana. Petro, naomba utafakari sana. Nimekuja hapa kuja kuchunga na kulisha. Piga makofi kwake.